Naam, mbunge wa Kisesa Mheshimiwa Luhaga Mpina, kabla na sasa baada ya kukatwa jina lake kwenye utumishi ama dili la ubunge, ameendelea kutoa maoni yake huru na anafahamika hivyo tangu hapo nyuma au tangu afariki aliyekuwa rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, ambapo nyakati hizo pia Luhaga Mpina alipata nafasi au alipata dili la kuitwa kiongozi, na sasa baada ya kukatwa na hata kabla ya kukatwa jina lake kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo la Kisesa, ameendelea kutoa maoni yake huru, na leo ni kuunganishe naye katika maoni haya ambayo anayatoa katika ukurasa wake wa X au Twitter akisema, bunge lijalo litakuwa la ndugu jamaa na marafiki. Ameishia hapo, lakini wasomaji wake akiwemo Giant anasema, Luhaga Mpina, hatutawaachia mafisadi wa kisiasa. ACT Wazalendo tupo kwa ajili ya ulinzi wa kura. Huyu mwingine anaitwa George Makoye anasema, Mheshimiwa Luhaga Mpina mkubwa, kwa nini tena lakini si ulikuwa kwenye mfumo? Sasa hivi mfumo umekukataa na wewe unaukataa. Wanasiasa bwana. Huyu mwingine anaitwa Ademe Ezekieli anasema, Luhaga Mpina CCM bwana. Captain Diego anasema tuendelee kuongeza nguvu ya kudai mabadiliko, mwisho haki itashinda, tutashinda. Kasimu Ali anasema pole sana na kuona unaumia sana kwa kutoingia bungeni. Nina ajira ya kukupa, lakini ukihitaji utasema. Hari Mwala anasema Dynasty Patch to Revolution. Athman Jabir anasema Mheshimiwa Luhaga Mpina, mimi upande wangu naona tuingie mkataba na hawa akina Kota Always ili watuangaze wao, maana ndio wanaoongoza kutua kwenye kwetu na EAC. Jiani anasema bila reforms hakuna issue. Uzuri hata ma CCM mnaunga hoja za saizi ya reforms, tutaelewana. Lakini huyu Magi Mugi anasema hakuna kitu kama hicho, Mungu atuweka. Anasema yeye waondoa makuhani hali wametekwa nyara na kuwapindua mashujaa. Mark J anasema utasikia pia Baba Juma, naomba ujibu swali langu namba 003333. Nyumuraba anasema international participant. Huyu ana tangazo lake hapa, lakini Margaret Morgani anasema bila kusahau chawa. Na huyu Wizkidayo anasema ACT Wazalendo tunaingia Oktoba tukiwa tayari kwa lolote, kulinda si kususia. Na mwingine anaitwa CL anasema watakuwa wanasalimiana kilugha na kuulizana kuhusu matokeo ya watoto wa mjomba wakiwa bungeni, na wale wanawake watakuwa wanajadili kuhusu matatizo ya house girls wao wakiwa katikati ya vikao vya bunge. Hemed Mohamed anasema Luhaga Mpina mkuu, Ndende ACT jimbo bila figisu unachukua mapema. Robert Metana anasema Luhaga Mpina kweli kabisa. Msomi huru anasema Samia siku ameweka maoni yake hapo. Makundi anasema Mpina kama Mpina. Comrade 93 anasema Luhaga Mpina tulia mzee, zamu yako imepita.
Na mwingine huyu anaitwa Old King anasema ndio raia watawaelewa CDM kwenye no reform no election. Santos anasema huo ni msiba sasa, ndio huwa unahusisha ndugu jamaa na marafiki. Yaani kwamba bunge lijalo litakuwa ni bunge la msiba ambalo litahusisha ndugu jamaa na marafiki. Huyu mwingine ni ndugu mtu wa watu anasema, na huu ujinga wote hata wewe umehusika na kikundi chenu cha kiuni, saizi unaona haifai huu ujinga na wa CCM wote. Arobogasti anasema jamii inauawa kimya kimya, taifa linapotea kimya kimya. D anasema bunge lijalo tutasikia, wifi toa hoja. Mwingine anajibu shemu, basi nikwambie nilindie muda wangu huku unasikia, tukitoka hapa twende tukamtembelee babu anaumwa. Abdulkat anasema kuwa hakika reforms zinahitajika. Kopis anasema da jau inakuja zaidi. Elagwa anasema hakutakuwa na kenge wa kututetea sisi kenge. Haya ni maoni ya baadhi ya watu waliosoma comment ama maoni ya Mheshimiwa Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa, ambaye ameeleza kwamba kutokana na mambo yanayoendelea katika uteuzi wa waitwao wawakilishi wananchi, yani wabunge, anasema tutakuwa na bunge, anasema bunge lijalo litakuwa na ndugu, jamaa na marafiki. Mtazamaji, karibu nawe kwa maoni yako mbalimbali kutokana na jambo hili aliloliandika Luhaga Mpina kwamba bunge lijalo litakuwa na ndugu, jamaa na marafiki, kutokana na mambo ambayo yanaendelea, yani viongozi kuteua viongozi kwenda kuwania nafasi ya ubunge wakiwemo watoto wao, ndugu, jamaa na marafiki. Je, mtazamo wako ni upi? Karibu katika comment selection kutoa maoni yako na ya star kabisa, kwa sababu watazamaji wa Nyikani TV Africa wote kwa pamoja ni wastaarabu na wenye weledi wa kuandika Kiswahili fasaha ambacho hakina kigugumizi. Karibu.